Wafikiri mimi nakuja.
Mama.
Wafikiri mimi napoteza gharama zangu.
Vipi jamaa? Eh?
Yaani kwanza mimi ujinga wewe.
Jamani basi jamani. Nini jamani? Jirani. Mbona mtoto anakuja kumpigia kwangu? Kuna nini jamani? Mbona hivi jamani?
Wewe mzee, naomba nikwambie, mimi napata gharama kwa huyo binti.
Eh.
Nahangaika kuuza vijola mimi, nakopesha vijola mimi, nahangaika mchana na mchana kutwa usiku kucha kwa sababu ya mwanangu asome.
Sawa.
Leo mambo anayofanya mtoto wako, kwa kweli mtanielewa, mtaniona mimi mbaya.
Subiri kwanza. Jirani, hebu jirani acha tempo, shuka kwanza.
Hey.
Shuka wewe pamoja na mimi. Mimi niko chini kusikiliza. Shida ni nini? Mambo yote unazungumza shida ni sielewi.
Sikiza nikwambie.
Eh.
Huyo kijana wako kila siku anakuja nyumbani kumfuata mwanangu.
Eh.
Wenyewe wanajidai kwamba wanasoma. Na mimi niko najua labda watu wanasoma kwa sababu kila nikija hapa niko nakuta wanasoma. Sasa leo amekuja hapa nyumbani, amekuja nyumbani kwetu huyo kijana wako.
Mm.
Kamkuta mwanangu, mimi nimeacha pale kwamba wanasoma.
Eh.
Nimetoka kidogo, nimesahau kitu, nirudi nyumbani.
We.
Nafika pale nakuta madaftari na peni, watu siwaoni wako wapi.
Eh.
Mama
Wewe kelele nakwambia wewe pumbavu. Tena sitaki kuingilia mimi nikiongea.
Kweli? Endelea.
Umeona? Nafika pale siwaoni. Nauliza wako wapi?
Eh.
Nikaona nikiita nitakuwa nimewastua.
Ndio unakuja sebuleni pale unakuta madaftari wao hawapo.
Nikatumia. Ehe. Siwaoni. Nikasema ngoja nipite taratibu niwatafute wako wapi.
Eh.
Naingia chumbani nakuta wawili. Sijui unanielewa?
Anakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Sasa nasema hivi, mwanao ananitafuta ubaya.
Eh. Eh.
Wewe mzee tutashindwa kusalimiana.
Mimi hatuwezi kufikia huko mama Kasikasi.
Hehe.
Mimi nisikilize mama Kasikasi, hatuwezi kufikia huko. Nisikilize vizuri. Mimi ninachosema kitu kimoja. Katika maisha yangu sikutegemea hata siku moja kama mtoto atafanya litukio, sikutegemea. Kwa sababu hapa mtaani sijapata kesi yoyote inamhusu mtoto. Na nilikuwa nasema huyu mtoto mbona simuelewi? Nilikuwa nasema mwanangu mchicha mwiba. Unaona? Unaona? Lakini kama leo hii mtoto wangu amekuta ile tukio kwa huyo, Mungu asante.
Hivi wewe mzee una akili kweli?
Baba kapata mwana. Baba kapata mwana jamani. Ikawaje? Endelea kwanza hapo.
Hivi wewe mzee una akili kweli?
Unajua
Yaani kitu ambacho mimi kinanikera wewe unakifurahia, si ndio eh?
mimi nimekeleka, lakini naona kwamba hivi sijawahi kupata hizi taarifa hivyo. Mlewa.
Nimesema hivi, nitie.
Namuita. Hapa tunaunganisha kabisa tena kama ikiwezekana, kwani kama tusitoe kabisa mahali.
Wewe hivi wewe mzee, mimi nakwambia wewe mzee usinivuruge. Mimi sitaki matatizo na nyinyi. Mwite wa kijana wako bwana.
Mlewa. Mlewa. Hebu njoo huku. Kifaru. Kiboko.
No.
Njoo huku.
Kuwa upate yako.
Njoo huku nakuita mimi, dume wangu, kifaru kiboko. Sema pale, sema pale. Ehe.
Inaelekea haya anayofanya unamfundisha mwana.
Mimi simfundishi. Sasa haya anayozungumza, nafikiri umesikia huko. Umesikia mbunge aliongea nao mama hapo, umeelewa? Haya mliko mnafanya ni kweli mnasoma tusheni? Na unajua wewe akili hauna. Unasoma kwa mwenzio, ni kweli mnasoma tusheni kweli?
Tulikuwa tunasoma, tuna discuss chumbani pa.
Nyo, wajinga.
Subiri kwanza, jirani yangu.
Wewe kijana wewe, miaka 30 inakuhusu.
Subiri kwanza, miaka 30, huyu yuko form 3, huyu yuko form 4. Hiyo miaka 30 ya wapi? Hawa kuna vitu wanavijua hawa watoto. Subiri. Nataka nikuulize, sawa? Huyu ni mtu mzima, sawa? Hawezi kukusingizia. Si umeelewa? Na nikikuuliza unajibu hapo hapo, sawa?
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Vipi
Tamu hiyo.
Umeona sasa eh? Unaona?
Sasa mbona unamuuliza kimya kimya mimi nisisikii?
Nataka kupata uhakika. Kikweli huyu mimi nimemshangaa sana. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi ninachotaka nimpeleke polisi mwanao.
Mimi sioni sababu kwenda.
Tena sasa hivi nasema
Subiri kwanza.
Mama, usifanye hivyo mama.
Mimi ninachosemea ni kwamba unaonaje tukitoa mahali kabisa?
huyu mzee amechanganyikiwa eh? Yaani wewe mimi nasema hivi, kumbe gharama zangu mimi ninazozipoteza wewe unaona sikukuu, si ndio?
Yani
Au unaona sherehe. Sasa nasema hivi, mimi kijana wako namfunga, nampeleka polisi. Niache na sitaki matatizo na nyinyi mimi.
Mimi ndio nikuulize kitu kimoja mzee mwenzangu. Nikuulize sisi watu wazima. Hivi jogoo akiona mtetea huwa anamwacha? Anijibu, nijibu. Jogoo akimwona mtetea anamwacha?
Sasa unaniletea masuala ya wanyama, unaniletea kwenye binadamu, si ndio eh?
Mimi nimesemea mfano. Siku zote jogoo akiona mtetea lazima mti mmoja uinue turubai. Mama, hawa wanajua si cha kufanya, hao tuwashauri watumie kinga, ama mambo mengine tuwaachie wao.
Unasemaje mzee?
Ndio nasema hivyo.
Hivi wewe mzee kweli mimi nakwambia hivi kumbe
Mama.
Usipige.
Mama, mimi
Nenda ndani, nenda ndani.
Hebu niache.
Nenda ndani.
Unataka nani? Unataka nini mimi?
Mwache mtoto, mwache mtoto wewe ni tulia mtoto wewe nini wewe tulia wewe nini tulia tulia mtoto wewe tulia mtoto nini.
Niache. Ulianga, hebu niache mimi. Achana na mimi.